Hongera sana kwa matokeo ya ushindi uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Matokeo yamekubali kama vile ambavyo tuliongea jana kwenye press conference, ukatuambia utatuonyesha mpira na mpira umeonekana. Hongera kwanza kwa matokeo.
Asante. Hiyo hongera kwangu wachezaji pamoja na wana Babati. Kwa hiyo wametupa support kubwa sana na tumefurahi, hata wachezaji wangu walivyoona nyomi lile limejaa, hata wao kidogo wamehamasika.
Ndio mwalimu, lakini tuliona ulipata bao dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia Paul Peter, lakini baada ya bao lile mwalimu, ilionekana unashambulia, lakini katika eneo la striking force bado ilionekana kama kuna changamoto kubwa sana mwalimu.
Na mpira wa sasa hivi unajua, unapotaja striking force ina maana unataja timu nzima. Kwa sasa hivi hamna striking force wala defending. Tuna defend wote na tunashambulia wote. Kwa hiyo ni mipango tu ilikuwa, na goli huwezi kulipangia muda gani liingie. Umeona? Kwa hiyo tumepata goli dakika ya kwanza, ilikuwa ni vizuri kwetu kutuongezea confidence ili kuweza kuutawala zaidi mchezo. Hilo ndio kubwa.
Mwalimu, leo tumeona kuna mabadiliko kwenye kikosi. Kwenye michezo miwili ulikuwa unaanza na Daudi Mwana Kibuta pamoja na Paul Otieno, lakini leo tumeona utofauti zaidi katika eneo la katikati, Hoza pamoja na Mwana Kibuta wameanza. Kiufundi ilikuwaje?
Mabadiliko yanatokea kutokana tuna train, watu wanaumia. Kwa hiyo nafikiri ni tuna majeruhi. Mtu umemtaja mtu kama Milandu anaumwa, tumemwacha Dodoma, na wachezaji wetu wengine walikuwa hawajapata vibali mechi za kwanza. Leo tumepata wanne au ndio wanacheza bado, wengine wanne wako nje. Kwa hiyo yote kwa yote timu inaendelea vizuri. Unajua ligi unavyoanza hivi, unavyoanza kupata ushindi ndio confidence kwa wachezaji inajengeka na mpaka timu sasa inaimarika inakuwa ya ushindani.
Mwalimu, matokeo haya yanakupa tafsiri gani kuelekea mechi dhidi ya Fountain, mchezo ambao pia mtaucheza hapa hapa?
Tunajiandaa, tupo hapa kama mimi nipo hapa mwalimu kwa sababu ya kuleta ushindi. Yaani hakuna kitu kingine. Kwa hiyo siku zote tuna train na tumekuja hapa mapema, tulikuwa tunataka kitu kama hichi. Yeah.